Huyu bidada anaitwa Afisa. Leo hii amekuja hapa mtoni kwa ajili ya kuogelea, lakini wakati anaogelea kuna mshikaji anatokea pande hizi, na huyu mshikaji anaitwa Striker. Sasa Striker alikuwa anamfuatilia huyu bidada, kuna jambo lake anataka kumwelezea, lakini mshikaji alikuwa anakuja kama kwa manyato fulani hivi. Bibi alivyomuona basi akashtuka, hivyo chapu na haraka ikabidi aende kuchukua nguo zake kwa ajili ya kujistiri. Baada ya hapo bibie ikabidi amsogelee mshikaji ajue anataka nini. Haya, unafanya nini hapa na unataka nini? Mshikaji akasema, mimi naitwa Striker, nipo hapa kwa ajili ya kushuti music video. Kuna watu tulikuwa tunawategemea kwa ajili ya kushuti nao video, lakini mpaka sasa hivi hajatokea. Sasa wakati unapita pale, braza wangu akawa amekuona, hivyo akaona kabisa unafaa kutusaidia kushuti video. Mimi siwezi kuwa kwenye video, sawa? Hata hivyo nimekuja kwa ajili ya mambo yangu, lakini sio kushuti video. Oh, tafadhali, kiasi chochote utakachotaka, si tutakulipa. Gentleman, nimesema siwezi kufanya hivyo, tafadhali ondoka. Hapa Striker wazo lake lilikuwa limefeli na bibi akamkomalia aondoke kabisa. Sasa ile bibi anaondoka, mshikaji akaingiwa na yule jamaa anayepewa mazambi kila siku. Basi akamvaa bibie pale, unaambiwa. Bibi alijaribu kujitetea sana lakini wapi. Mshikaji akamzidi bibie nguvu kisha akamweka chini. Bibi alijitahidi hata kutumia meno yake lakini hata haikufanya kazi. Mshikaji akampigiza kichwa chini kwa hasira. Bibie nguvu zikamwisha maskini. Lakini kuna mshikaji huko alikuwa anakata miti kwa chainsaw, akawa ameisikia hiyo. Akawa anapiga kunga ili ajue ni wapi hizo kelele zinapotokea. Huku upande wa pili mwamba anaendelea tu kukimenya, ni Wafilipino tu naambiwa. Baada ya kumaliza akamrudisha mjomba chapu na kufunga zipi yake. Sasa akawa anaangalia hali ya bibie kama yuko hai au vipi, lakini akahisi kama kuna mtu anakuja vile, hivyo chapu na haraka ikabidi ya yeye. Sasa huyu mjomba anafika hapa, anagundua hali ya bibia haiko poa kabisa. Basi anachukua maji kwa kutumia mikono yake kisha anamnyunyuzia, huenda hii itamsaidia pengine. Wakati huo huo Striker anashuhudia kila kitu, lakini punde Striker akawa amerudi na mkononi mwake ameshikilia gongo. Unaambiwa alimkita mshikaji kimya. Baada ya hapo akachukua kamba kisha akamfunga bibie. Alivyomaliza kumfunga bibie kamba, basi akatoa simu yake mfukoni kwa ajili ya kuwapigia washikaji. Na hii ni MTZ94, hivyo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Turn notification bell ili uwe mwanachama wa MTZ94. Na mimi storyteller wako Rama Mtanzania. Hivyo chili katika kiti chetu cha familia. Baada ya kuwa amewapigia simu washikaji wakawa wametokea pale. Bache akamuuliza Striker kwamba ni kitu gani kilichotokea hapa. Striker ndo kuanza kuwapa story jinsi ilivyokuwa sasa. Wakati Striker anaendelea kuwapa mkasa, ndo tunaonyeshwa jinsi afisa alivyoingia katika huu msitu. Na wakati huo washikaji walikuwa wakiendelea kushuti hapa. Wakiwa wanaendelea kushuti, director akamwambia kwamba hiyo imekaa poa sana. Zango akauliza, director, kila kitu kipo sawa kabisa? Director akasema ndiyo, kila kitu kipo poa kabisa. Bache akauliza, tumepiga shuti moja bila wasichana na mpaka sasa hivi hawajafika kabisa, hivyo tutaenda kufanya nini? Sasa wakati wanaendelea kuorganize, afisa akawa amepita pale kisha akawapa hai. Ndo akapata wazo sasa, kwa nini wasimtumie huyu dada kwa ajili ya kushuti video yao? Lakini wakawa wanajiuliza ni nani ambaye ataweza kwenda kuzungumza naye ili wafanye naye kazi. Striker akawa amekubali yeye kwenda kuzungumza naye, na hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Wakati huo huo, director yeye anaendelea kuchukua matukio tu. Bacha anamlaumu Striker kwa kitendo alichokifanya. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana, hivyo MC akaliingilia hili, lakini waliamini kabisa mshikaji wao amezingua kinoma, maana akamuingilia kinguvu bibie na pia akamuua mshikaji. MC akasema hii issue inabidi moja kwa moja waipeleke polisi, kutokana na hii issue itaenda kuwa ni kubwa sana kwao. Hivyo jamaa unaongea kuhusu nini? Lakini hivyo unafikiria hata unachokizungumza? Unazungumzia kuhusu polisi na kati hili tatizo limeshakuwa letu sote. Oya mjomba, sijamuua mtu yeyote hapa unajua eh. Wakati wanaendelea kulumbana, afisa akanyanyuka, hivyo anataka kuondoka, na akishaondoka tu bibie, basi tayari wameingia kwenye kesi kubwa sana, maana mpaka sasa kuna kesi mbili hapa. Sasa Zango akamzuia afisa asiondoke, lakini Bacha akamwambia mwache aende tu. MC akasema yani umwache aende? Bacha akasema ndiyo, kwa sababu hakuna lolote litakalotokea. MC akasema endapo tutamwacha huyu bibi akaondoka, basi ataenda kushtaki polisi. Bacha akasema hawezi kabisa kwenda kuripoti chochote, hivyo tuchukue huu mwili na kwenda kuuzika. Basi bwana, ikabidi kwenda kuchukua ule mwili ili wakauzike. Wakati huo director yeye anachukua matukio yote. Sasa wakati wanachimba kwa ajili ya kuhifadhi ule mwili, MC aliendelea kuwasisitiza kuhusu swala la polisi, hivyo anawaambia kwamba wanatakiwa kwenda kuripoti polisi. Huku Striker anaomba Mungu kishenzi, anawaza kaka yake akisikia hili jambo itakuwaje? Bacha akasema Striker ni kijana wao, hivyo hawatakiwi kabisa kumuingiza katika matatizo, na ndio maana anaamua kumprotect. Kwa upande wa MC, yeye ana wasiwasi kinyama, endapo hii issue ikibumbuluka, basi wataenda kuozea jela. Sasa wakati huo director yuko busy kuchukua matukio tu. MC alivyomuona akamwambia acha upuzi basi, unachukua mavideo ya nini wewe? Director akasema yeye anachukua matukio kwa ajili ya kwenda kupost kwenye peji yake.
Oya, acha upuuzi wako basi. Unaambiwa walimwakia mbaya mbovu director. Bache akamwambia Striker kwamba ampigie kaka yake simu amwambie kila kitu kilichojitokeza hapa. Basi bwana, mshikaji akatoa simu yake pale kwa ajili ya kumpigia kaka yake. Huku upande wa pili Afsa bado anaendelea na safari yake, ingali bado yupo na zile kamba akiwa amefungwa. Lakini kuna mshikaji anatokea hapa, huyu ni kaka yake na Striker. Basi wanakutana na Afsa hapa. Afsa anaomba msaada. Ni kitu gani kimekukuta? Na wewe ni nani? Basi ikabidi amtolee zile kamba za mdomoni ili amwelezee vizuri. Akasema kwamba kuna watu wamemfanyia kitendo kichafu na pia wakamuua mtu mwingine. Kwani umewafanyaje? Hapana, sijafanya chochote kabisa. Akasema alimkuta tu anaoga hivyo akamfanyia kitu kibaya. Mshikaji akamwambia kwamba yeye atamsaidia, lakini warudi huko huko ili akawatambue au ni wakina nani. Bibi anaogopa kinyama kurudi eneo la tukio, lakini mshikaji anadai kuwa atamlinda. Basi akavua hilo koti lake kisha akampatia bibie kwa ajili ya kujistiri. Mshikaji alipofika hapa akawa na hasira kinyama, akawa anauliza washikaji kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Bacha akasema ni stori ndefu sana. Aya, nini kilichotokea hapa? Bacha akasema tulikuwa tunamsubiri binti yako pamoja na marafiki zake kwa ajili ya kuja kushuti hapa, lakini hivyo hawakutokea. Lakini akawa amepita huyu binti hapa, Striker akaenda kuzungumza naye kwa ajili ya kushuti. Baada ya hapo Striker alimbaka. MC akaongezea alimuoa na mtu mwingine. Aya, yeye yuko wapi? Bacha akamuita Striker. Mshikaji naye akawa anamuita kwa hasira, unaambiwa. Striker alikuwa juu tu kama Vietnam, unaambiwa. Basi wangu wangu ikabidi ashuke mpaka kwa blazo wake. Yaani ile kafika tu chini, mshikaji akamdaka. Aya, unamjua huyu mwanamke? Mshikaji anageuza tu shingo lakini maneno hayamtoki. Unamjua huyu mwanamke? Mshikaji kimya, mitano tena kule. Yaani unaambia mshikaji kamaindi kinyama. Basi bwana, vijana wote ikabidi wamsogelee meneja wao. Bacha akauliza kwamba kwa hiyo tutafanya nini juu ya hili? Au ni kitu gani labda unafikiria? MC akasema hili swala ni la kuripoti tu polisi. MC, endapo tutafanya hivi wote tutakuwa hatiani. Kivipi? Sijaua mtu yoyote hapa. Una shida gani? Muda wote nakuzungumzia polisi polisi, kwa nini? Msubirini, nina utatuzi hapa. Mwamba akasema Striker ni ndugu yake, hivyo kwa njia yoyote ile hataruhusu kumharibia maisha yake. Mwamba akasema wanatakiwa kumpoteza huyu mwanamke. MC alishtuka huyo. Bacha akasema yeye pia anamuunga mkono. Na meneja anasema kwamba endapo wasipofanya hivi basi wote wataishia jela. MC anasema kwamba yeye hawezi kwenda jela kwa sababu hajaua. We, njoo hapa. Afsa akaogopa. Wewe, njoo. Ili anataka kutoroka, Nzangu akamdaka. Kisha akamrudisha kwa meneja. Director naye moja kwa moja akamsindikiza. Kisha akarudi kuendelea kuchukua matukio yake kama kawaida. Baada ya hapo kila mmoja akaanza kumenya. Yaani ni Wafilipino tu naambiwa. Meneja akamenya, Zango naye akamenya, Bache pia naye akamenya. Sasa akabaki MC akawa anakataa kufanya hicho kitendo, lakini meneja mpaka akamshikia bunduki unaambiwa. Hivyo hivyo Kibishi naye akamenya. Baada ya hapo wakapanga kummaliza kabisa, na hii yote wanafanya kwa ajili ya kufuta ushahidi. Walivyomaliza kumenya mara ya pili, MC akapewa jukumu la kumbeba. Walivyomleta huku mtoni, kisha wakamtupa kwenye korongo la maji. Sasa walivyoona kuwa wamemaliza msala wao, kisha wakaondoka. Lakini tunakuja kuonyesha kuwa bibi hakupoteza maisha. Akiwa amenasa kwenye hii kamba, anajaribu kujitoa, mara akatereza tena, akarudi moja kwa moja mpaka kwenye korongo. Huku upande wa pili mavideo queen ndo wanafika, yaani kutoka asubuhi ndo wanafika mchana, na mambo tayari yameshaharibika. Habari za mchana jamani. Unaambiwa Bache aliwamaindi kinyama kisha akawatimua. Binti wa manager anajaribu kuomba samahani. Unaambiwa director naye kavurugwa kisha akaambiwa waondoke kabisa eneo la tukio. Hivyo mabinti yote ikabidi waondoke. Sasa wale mabinti wakiwa narudi hapa njiani, wakaona kama mwili wa mtu hapo chini ya korongo. Bibi akasema mbona kama kuna mtu hapo chini? Ile kutupa jicho kila mmoja akawa amemuona. Wakawa wanajiuliza huyu ni nani? Mwingine akasema huenda labda aliendana na mto. Basi ikabidi binti mmoja aelekee kwa washikaji kutoa taarifa. Bacha akamaindi, kwani umerudi tena? Akasema tulieni, kuna mtu nimemuona huko kwenye korongo. Basi ikabidi amwelezee huyo mtu jinsi alivyo, ndo kushtuka sasa. Basi wakajua kabisa bila shaka atakuwa na yule bibi waliyemtupa kule mtoni. MC akasema kwa nini Striker asiende akamwangalie kule? Yaani Striker tena? Wewe baba vipi? Nzangu akasema wasijali, yeye ataondoka naye. Nzangu akamwita Striker ili waongozane pamoja. Basi chapu na haraka Striker akawa ameshuka kisha wakaongozana. Sasa wakati wamefika hapa wakawauliza hao mabinti kwamba huyo mwanamke yuko wapi? Wakasema alikuwa hapa tu. Haya, alikuwa hapa, yuko wapi? Ona sasa hakuna mtu yeyote hapa. Akasema atakuwa ameondoka.
Nzango akamtuma Streka aende akaangalie. Nzango akamwambia mabinti kwamba warudi kambini. Streka akamwambia Nzango kwamba haoni chochote huku chini. Nzango akamwambia arudi tu. Sasa Nzango na Streka walivyorudi huku kwa wenzao wakamwambia kwamba hawajaona chochote kabisa. Director akasema kwamba wapotezee tu hicho kitu, maana hakuna issue yoyote tena kuhusu huyo mwanamke. Basi bwana, kama kawaida director yeye ni mtu wa matukio. Basi akaja kutegesha kamera yake hapa kwa ajili ya kuchukua matukio baadhi. Sasa director akaja kulibwaga hapa. Wakati analibwaga akamwona yule bibi aliyokuwa amemtupa kule mtoni. Ikabidi angalie kwa makini ni ndoto ama ni kweli. Sasa ile anafunga zipu kurudisha macho hivi, emte kitambo sana ameshatembea. Sasa ile kutupa jicho kwenye kamera, emte kitambo sana ameshaibeba. Ikabidi moja kwa moja aje awape taarifa wenzake huku. Unaambia kila mmoja alianza kushtuka mzee. Nzango akauliza una uhakika? Akasema ndiyo, hata alipokuwa ameitegesha kamera akuikuta kabisa. We, kimenuka unaambiwa. Maana matukio yote, ushahidi wote upo kwenye ile kamera. Msubiri, unamaanisha na video zile zote ambazo zipo kwenye ile kamera zimechukuliwa? Nilikwambia kabisa kuhusu kushuti hizo video. Nilikuzuia kabisa kusevu hizo video. Unaambiwa MC alimwakia kinyama director. Meneja akasema hatuna muda wa kupoteza, hivyo tunahitaji tukamtafute kuanzia hivi sasa. Basi chapu na haraka ikabidi waelekee kwenda kumsaka. Huku napo tunamwona bibie anaelekea kule kwa mara ya kwanza. Basi akaja moja kwa moja mpaka kuchukua begi lake hapa. Wakati Streka akiwa mitaa hii, bibie naye yuko nyuma yake. Anavaa t-shirt yake, ajui kabisa chochote kinachoendelea. Lakini akahisi kama nyuma yake kuna mtu, ili anageuka empty. Alianza kuangaza kama mwehu mzee, lakini haoni chochote. Alivyokuja kutizama mbele, akamwona bibie anashilizia, akawa anamuita pale. Mwisho wa siku bibie akapotelea msituni. Mwamba huyo akaona ya nini, basi akaiyeia. Huku napo Bacha akiwa anamtafuta bibie akawa amemuona. Yaani bibie naye kaganda anamtizama tu mshikaji. Baada ya hapo akaondoka. Bacha akawa anamfuatilia huku anamwambia asimame, lakini mwisho wa siku anakuja kumpoteza machoni mwake. Huku napo kwa Zango anakutana naye tena, yani ana kwa ana. Nzango ikabidi amsogelee, bibi akashuka chini ya jiwe, lakini ile Nzango anakuja kuangalia hapa empty, kitambo sana ameshatembea. Damage, mshikaji kamkosa. Lakini kumbe bibi alikuwa amejificha hapa kwenye kona ya jiwe. Sasa ile mwamba anaondoka hivi ndo akamwona bibie, mara chepe, kiza kikatanda. Kisha bibie akaja kumfunga huku. Baada ya hapo akawa anatega mitego yake. Mshikaji kwa mbali kafungwa kamba, anaugulia koleo tu naambiwa. Baada ya hapo bibie akawa amemsogelea mshikaji, kisha akachukua kuna kamba fulani hivi kaifunga ndoano. Akamwambia kuwa anaenda kuwa samaki. Mshikaji akawa anaomba msamaha, kwani bibi anaelewa sasa alichokifanya. Akamwachamisha mdomo, kisha akaiweka ile ndoano kwenye ulimi. Baada ya hapo bibie akaizamisha kamba chini ya ardhi. Huku napo MC na meneja wanapita, mara wakamwona bibie, walimuungia huyo, lakini wanafika hapa waoni mtu, tayari kashawaacha. Sasa meneja akamwambia MC kwamba apite kushoto, yeye apite kulia. MC akasema ina maana niende peke yangu? Amna, basi baki hapa hapa. Kisha akachimba. Baada ya hapo akaona na yeye isiwe kesi, na yeye akachimba. Sasa wakati meneja anaongea na vijana wake hapa, mara simu yake ikaita. Ile anaidaka ni binti yake anayempigia. Anamwambia mzee wake kwamba kuna rafiki yake yupo hapa anamtafuta. Faza akauliza kuwa anaitwa nani huyo? Bibi akasema anaitwa Afisa. Akajua moja kwa moja ni yule bibie. Faza akasema mpe simu niongee naye. Basi akawa amempatia pale. Na Fiza akasema halo Faza, najua nitakuwa nimekusurprise kuwa hapa. Usijali, nilikuwa namwomba binti yako niende naye kwenye matembezi kidogo. Atakuwa salama, na kama utataka nimpitishe huko basi nitamleta. Nisubiri nakuja. Huku na Fiza akazuga, akamwambia kwamba wanatakiwa kuondoka pamoja, watakutana na baba yake huko. Basi wakawa wameondoka pale, wakamwacha huyu bibie peke yake. Sasa Streka akaenda kumtafuta Nzango. Sasa alivyofika hapa akawa amemuona mshikaji, lakini yupo kwenye hali mbaya vibaya mno unaambiwa. Nzango akawa anampa ishara asisogee, lakini akawa anakuja tu mwenyewe. Hey, akamsupu mshikaji. Mshikaji kauza ulimi. Streka anageuka hivi, aamini kabisa anachokiona. Streka akaendelea kumsogelea mshikaji pasipo kujua kama bado anamuingiza kwenye matatizo. Sasa mshikaji akakanyaga hapa, kulikuwa kuna kamba imetegwa. Hiyo ile anatupa jicho mwenzake kitambo sana ameshakuwa wajuzi. Nzango akaukata, na hayo yote anayashuhudia Streka. Huku napo Mshua ndo anafika, anamuuliza huyu bibia mwenzake yuko wapi? Anadai kuwa wameondoka na Nafiza, lakini hawatochelewa kurudi. Mshua akawaka, akasema damage. Akamwambia huyu bibia kwamba anatakiwa kuondoka haraka sana, hivyo akatoa nauli na akampatia pale. Hivyo akamwambia aondoke na aelekee kwa mama yake. Sasa bibi yake anajiuliza kuna shida gani, akamwambia aondoke sasa hivi. Baada ya hapo Mdingi akachimba kwenda kumtafuta binti yake.
Huku napo MC anajaribu kumtafuta Nafisa, mara vikaumana. Eh bwana. Basi mshikaji akawa anamsogelea bibie pale. Angalia, tunaweza tukazungumza kuhusu hili. Unajua kabisa sikudhamiria kufanya vile, walinilazimisha tu. Kwani bibie anazungumza sasa, yeye anasubiri tu mamba aingie mkenge. Mshikaji akajisogeza kwenye 18. Bibie alishika ile kamba speedometer, alimchota kama samaki. Yaani mwamba alipiga kelele kama mbuzi. Baada ya hapo bibie akamsogelea kisha akampa chepe mzee. Huku upande wa pili napo Bache naye anatokea. Wakati anamtafuta bibie akaja kunywa maji hapa mara moja. Sasa wakati anakunywa maji bibie naye akatokea kwa nyuma na mkononi mwake akiwa ameshika nyundo. Mshikaji wakati ameinama akahisi nyuma yake kuna mtu kabisa. Ile kanyanyuka, alivyogeuka tu anayo kule. Baada ya hapo bibie akaenda kumshika miguu yake kisha akamburuza pembeni. Mshikaji anakuja kushtuka, anajikuta kashawekwa juu ya mbao. Yaani bibie kategesha mpaka kamera yao wenyewe. Anatumia kuwachukulia matukio. Baada ya hapo bibie akaja akamtolea ile gundi mdomoni. Mshikaji alipiga kelele kama mwendo wazimu. Mungu nibariki, Mungu nibariki. Samani, samani, samani. Mshikaji anaomba aachiwe aondoke. Na bibie anasema hili halijaisha mpaka liishe. Bibie akaenda akabeba nyundo, mkasi pamoja na tindo. Baada ya hapo akamuuliza kwamba ni kipi unahitaji kati ya hivi, mkasi kwa ajili ya kukatia mifensi ama nyundo kwa ajili ya kutengenezea furniture. Yaani mwamba anabweka tu naambiwa. Basi bibie akaona amfanyie majaribio. Bibie akaiwe. Hey, mshikaji nya debe. Baada ya hapo bibie akamwambia atamrudia, ngoja akamalizane na wengine. Akaja na kamera akaitega hapa. Punde kameramani akatinga, akawa ameiona ile kamera. Basi akasogea eneo la tukio kwa ajili ya kuichukua. Akaangalia so huku na huku kisha akaibeba. Sasa ile kucheki vizuri hivi anagundua kuwa memory card hakuna. Lakini huku nyuma yake bibie kawasili, alikula chepe ya kichwa huyo. Kimya. Mwisho wa siku kameramani naye anajikuta tayari kashaingia mkenge. Baada ya kuwa ameshamaliza kumfunga, bibi akaenda kubeba jenereta. Baada ya hapo bibi akaenda kuseti mitambo. Wamelikuwa kibomba, leo watayaoga tu mzee. Bibi akaipiga starter jenereta ikajipa. Yaani ni miluzi tu. Bibi akashika fedhi na nyutro kisha akazitesti. Eh bwana. Alivyokaribia tena kwa mshikaji akazitesti tena. Mjomba akalitoa jicho utazani karuka kwenye foleni ya kipolo. Bibi akaanza kumtekenya na zile nyaya. Alivyotoka hapo akamfungulia zipo kisha akazimimina mule ndani. We! Baada ya hapo akamwekea mdomoni na huo ndio ukawa mwisho wa director. Bibi alivyotoka kwa director akaja kwa MC. Najua kuwa hukutaka kulifanya hili, lakini rafiki zako walifanya. Na wewe pia ulifanya. Akamuuliza unaijua hii? Mwamba ni tawile tu. Hii ni ya rafiki yako, si ndio? Kisha akamwekea mdomoni. Baada ya hapo bibi akaondoka, kisha akaichukua ile kamba ambayo imeunganishwa na hiyo cheni, kisha akashuka nayo chini. Sasa huku Striker pamoja na kaka yake wakakutana na Nafsa. Vipi, mnahitaji kunikamata? Ninaenda kukuua. Akasema basi sawa, nifuateni. Kisha bibie akachimba. Unaambiwa walikuja speedometer wanamfuatilia nyuma. Kuna mtego katega mzee, walivyopitia tayari wameshamaliza mwenzao. Meneja akasikia kelele mzee, hivyo ikabidi apandishe juu kwenda kuangalia ni nani. Ile wanafika MC kitambo tayari ameshakuwa wajuzi. Meneja yani zile za kihindi tu, no. Bibi akawa amerudi kwa Bache ili wamalizane kabisa. Akamuuliza ni kubless uimenye, mshikaji akaikataa kabisa. Bibi alichokifanya, kuna kimfuko ambacho kina maji ndani yake kimeunganishwa na kamba ya kwenye chainsaw. Hivyo akakitoboa ili yale maji yawe yanatoka taratibu. Baada ya hapo akaja akaiwasha chainsaw ili yale maji yanapokuwa yanaisha kule na chainsaw na yenyewe inakuwa inashuka kwa mshikaji. Alivyomaliza bibi akashuka na akachimba. Sasa bibi akiwa huku njiani akakutana na washikaji. Mkononi mwake kashika hiyo sululu mzee. Baada ya hapo bibi akachimba na washikaji wakamfuata kwa nyuma. Lakini walipofika hapa wakagawana njia. Striker yeye akaja upande huu, kaka yake naye akaja upande huu mwingine. Mara punde Nafisa akapita naye akamuungia kwa nyuma. Huku napo kwa Bacha chainsaw inazidi kushuka, hatujui kama watamuwai au wataikuta tayari imeshamkata. Striker akiwa na shangaa shangaa, Nafisa akamsemesha, yani akamwita kama mtoto wake, njoo. Dogo akajichanganya akasahau kama ndio jambazi wa movie mzee. Vipi, unataka kuimenya tena? Dogo akalamba lipsi. Bibi akasema njoo kijana mzuri. Dogo akatupa panga akajileta. We, alikula vumbi la uso mzee. Yani unaleta mashauzi kwa Aisha mashauzi. Huku kwa Israeli eti kwa Israeli, huku kwa Bacha usalama zilo. Kaka meneja naye ndo anatokea mitaa hii. Alivyofika kwa hapa mbele ndo akaona sasa nini? Basi speedometer mzee anawahi kwenda kumtoa mshikaji kwenye tatizo. Ndo hivyo tena ikawa. Mshikaji akaambulia kuoga midamu. Huku dogo kaletwa shule za nasari, yani anabembea mwenyewe. Anajaribu kuomba msaada na nini lakini wapi? Bibi akamwambia funga kikombe. Na huyu ndio chanzo cha bibia kumenywa. Basi ana hasira naye kishenzi. Bibi akamuuliza, unataka hii ama unataka hii nyingine? Mwamba ni kizungu No. Alichokifanya bibie akatoka na kifurahisha. Ana dem tena mshikaji. Baada ya hapo bibie ikabidi aelekee mtoni kwenda kuosha sura ya kazi kwanza. Sasa huku meneja anajikuta hunter, bibie anamsemesha. Bibi akamuuliza kwamba unanitafuta mimi? Meneja mkononi kashika bunduki. Subiri, ukiniua mimi binti yako naye anakufa. Unaongea kuhusu nini? Bibi akanyanyua simu akamuonesha binti yake alishamteka kitambo. Sikia, chochote kitachomkuta binti yangu ninaenda kukuua. Bibi akacheka kisha akamwambia nifuate. Basi bibi akachimba pale na mshikaji akamfuata kwa nyuma. Walivyofika hapa bibi akampoteza. Meneja anatoa macho tu huku na kule haoni mtu. Bibi akaokota kijiwe hapa kisha akakirusha nyuma yake ili mradi kumtoa wenge tu. Bibi akamuinda taratibu kisha akamuweka sululu ya nyuma. Meneja alipiga kelele kama mbuzi. Bibi akaja kumfunga hapa kaka meneja na sululu yake. Nafisa akamsogelea kaka meneja akamuuliza kwamba vipi, unajisikiaje? Kaka meneja akasema tafadhali naomba uniache. Unakumbuka wewe na ndugu zako nilikuomba mniache, lakini hukutaka kunisikiliza. Alichokifanya bibie akaichukua ile bunduki ya mshikaji kisha akaja akaifunga kwa nyuma yake. Yaani hapa akicheza tu kaisha. Bibi alivyomaliza mchezo akaondoka. Binti yake na meneja akawa amefungwa hapa karibu na baba yake. Ile mshikaji anapata fahamu, anamkuta binti yake yuko mbele yake. Meneja akawa anamsemesha binti yake, binti yake naye ndo anashtuka sasa. Meneja akasema usisogee hata hatua moja. Binti akajichanganya akanyanyuka, ile ananyanyuka tu bunduki kajifyatua risasi huko. Hivyo baba na mtoto wakawa ndo wamepoteza maisha hivyo. Nafisa akasema, je, kila ulichokiona niambie kipo sawa ama akikutakiwa kuisha kama hivi? Ulikuwa nami storyteller wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.